Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Hiyo maanake ni chama ambacho kimepoteza misingi yake, kimejitoa kwenye swala zima la ajenda za wananchi za msingi, alafu zaidi yote kimepuuzia mila na desturi zetu. Kwa hiyo nimetoka chama kimoja mpaka chama kingine nikiwa na sababu za msingi ambazo zimenitoa. Sasa anayesema nimenunuliwa, maana yake ni kwamba hajui sababu za mimi kuhama chama na wala hajui siasa ni nini. Ni watu ambao kimsingi wanapenda vyama kwa ajili ya rangi tu za bendera au kwa ajili ya alama tu za hicho chama. Kimsingi ni kwamba huwezi kununuliwa kufuata kitu ambacho unakipenda. Hiyo ni tabia ya kimalaya ambao kimsingi ukimchukua malaya baadaye tendo chumbani, yeye anasikia raha na wewe unasikia raha, lakini bado anataka yeye umlipe.
Huwezi.
Sasa mimi leo CCM waninunue kwa lipi?
Sasa labda
Ikiwa CCM wanajenga reli kama hizi, reli ya kisasa. Leo mimi natumia masaa 4 mpaka 5 mpaka 6 kwenda Dar kwa basi au kwa gari, lakini leo treni ya SGR ikiisha nitatumia lisali moja mpaka Dar. Sasa katika hali kama hiyo, kwa nini nisiwaunge mkono watu wa namna hiyo? Kwa nini nisiwapende? Halafu nikiwapenda, kwa nini useme kwamba nimenunuliwa? Ina maana mimi kitu ambacho kinanistarehesha nikikipenda unasema nimenunuliwa. Kwa hiyo ni udhaifu tu wa binadamu.
Sasa Afande Sele, kwamba tukiachana hilo labda sasa hivi tunashuhudia mchakato wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kuchukua fomu na kurejesha fomu, lakini kwamba tunashuhudia pia vyama vingine vya upinzani kama sasa hivi Chadema, kwamba tunaona viongozi mbalimbali nao wameweza kuchukua kuandika barua ya kuchukua fomu ndani ya chama.
Ndio.
Tumemuona Iringa mchungaji Peter Simon Msigwa kuweza kuchukua nani, kuweza kutangaza nia ya kugombea urais, lakini pia tumemuona Freeman Mbowe mwenyekiti wa chama, na tumemuona Tundu Lissu naye akitangaza kuweza kutia nia kugombea nafasi ya urais.
Yeah.
Na Tanzania bado tumeshuhudia Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye mwenyekiti wa chama naye akichukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Kule Zanzibar hadi sasa watu watano wamekwisha chukua fomu. Nini labda maoni yako kwa hawa ambao wamekwisha tangaza kugombea nafasi ya urais hapa bara kwa upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa upande wa chama tawala CCM?
Ndio. Mimi binafsi kwanza nasema ni kawaida kuchukua fomu kuomba ridhaa, ni haki ya kila mtu kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo naweza kusema huu ni mwendelezo wa mchakato mzima wa demokrasia ambao kimsingi wapinzani wengi huwa wanasema Tanzania hakuna demokrasia, lakini hii tu kuchukua fomu watu na vitu kama hivyo ndani ya chama tawala, ndani ya upinzani ni eneo moja pana sana la demokrasia. Lakini pia ningependa kwenye kulitimiza kwake, ni vyema kila mmoja akajirudisha nyuma kwenye kutafakari, kuelewa maana ya demokrasia, kujua asili ya demokrasia, lakini kama haitoshi kuona umuhimu wa demokrasia kwa wakati husika, kwa sababu niseme hivi, demokrasia ni muhimu kama ilivyo maji kwa kiumbe chochote. Maji ni muhimu sana, lakini sio kila wakati utahitaji maji, au chakula ni muhimu sana, lakini huwezi kuwa 24/7 unakula tu. Lazima kuna muda wa kufanya mambo mengine na kuna muda wa kula na kuna muda wa kunywa maji na mambo mengine. Kwa hiyo demokrasia ni jambo la muhimu la msingi, lakini lingetazamwa kwa mapana yake kwamba ni wakati gani demokrasia inahitajika, kwa sababu pia tukumbuke demokrasia hii tumeletewa na wakoloni wetu. Baada ya kutukoloni, kututawala kwa miaka 400 na zaidi, wakatuibia, wakatudhulumu, wakatuua. Dakika ya mwisho wakati wanaondoka ndio wakatuachia kitu cha demokrasia ambacho kule kwao kipo. Lakini tukumbuke hivi, ile demokrasia waliotuachia ambao wenzetu kwao wanayo, wale watesi wetu, bado ndani ya demokrasia kuna utamaduni wa maisha ya eneo husika. Demokrasia inabeba pia na utamaduni wa maisha ya eneo husika. Kwa hiyo sisi tutafakari hilo kwanza, kwamba demokrasia tuifuate kama walivyotuambia, lakini izingatie utamaduni wetu. Jambo lingine, demokrasia ni sawa tuifuate, lakini tuangalie wakati wa kuifuata. Sasa mimi ninavyoona wako sawa kuchukua fomu wote, wapinzani na ndani ya chama tawala, lakini kwa wakati huu hasa huku Tanzania kuchukua fomu iwe mpinzani iwe chama tawala, kwa kumpinga ukampinga Magufuli ni kama vile hujaelewa maana ya demokrasia, au umeielewa lakini kwa sababu ya maslahi yako binafsi imekuondoa ule uzalendo, imekuondoa utu, imekuondoa ufahamu wa kutambua kwamba demokrasia ina wakati ambao inatakiwa ifanye kazi kwa kitengo fulani. Kwa mfano, kipindi hiki demokrasia ni muhimu kwenda kwenye uchaguzi, lakini kwenye ngazi Ya urais kwa Tanzania bara, demokrasia ilikuwa haina nafasi, kwa sababu sisi hitaji letu kubwa kama taifa ni masuala ya msingi ambayo kimsingi tumeyakosa. Kule kwa wenzetu mambo kama maji huwezi kuongelea, yapo kila miaka na miaka. Mambo kama umeme, si mambo kama afya kwa wenzetu yapo siku nyingi, wale wametutawala miaka 400 wameshaboresha mambo yao hayo. Sisi huku mahitaji muhimu ya watu ndo kama hayo ya msingi, kama watu wanataka elimu, kama hivyo elimu bure inapatikana, watu wanataka afya, vituo vya zahanati zinajengwa, madawa yanaletwa, watu wanataka miundombinu, watu wanataka mambo yale ambayo kimsingi yana uhusiano moja kwa moja na maisha yao ya kila siku, ndio wanayataka, na hayo mambo ndio anayoyafanya Magufuli kwa miaka 5. Kwa katika mazingira kama hayo, unagundua kumbe tuna kila sababu. Kwa mfano, ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna kumuondoa mtu kwenye miaka 5. Tumeshuhudia hivyo, watu miaka 10 lazima itimize. Lakini hata wapinzani wangeweza kuja na wazo mbadala kama jamani, kwa sababu ajenda yetu ni kujenga nchi, na huyu jamaa nchi anajenga na kweli tunauona, tuone kipindi hiki hiyo hela ya kufanya kampeni za urais ambao ataitumia, imeshaanza kutumika kifupi, ataitumia Magufuli kujinadi kwenye chama chake, ataitumia Mbowe, ataitumia Lissu, ataitumia si Msigwa, ataitumia si nani kujinadi kwenye chama chake ili agombee urais hapa Tanzania bara, apewe urais. Hiyo hela ni kama kuichezea, kwa sababu hata Mbowe, hata Zitto, hata Lissu anafahamu kwamba iwe kwa hiari, iwe kwa lazima, iwe kwa kuiga au kwa utamaduni wetu wa asili, hakuna atakayeweza kumshinda Magufuli kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 kama tutapewa uhai na afya njema, kwa sababu utamaduni wetu hauko hivyo. Kwa hiyo kitendo cha mtu yeyote kuchukua fomu ya kugombea urais, iwe kutoka ndani ya CCM au kutoka nje ya CCM, maana yake anabariki ufujaji wa pesa, yani nguvu, ufujaji wa rasilimali pesa na rasilimali nguvu na rasilimali muda, kwa sababu ndani ya kampeni kama Mbowe anagombea atatumia pesa, atatumia muda, atatumia nguvu. Na kwa sababu hiyo Magufuli lazima naye atagombea, kwa sababu hawezi kuacha kugombea kisha kuna wenzake wanagombea vyama vingine. Kwa hiyo naye akigombea atatumia rasilimali pesa nyingi kuzunguka nchi nzima, nguvu nyingi na muda mwingi. Matokeo yake tunapata hasara mbili kwa ajili ya demokrasia. Tunapata hasara kwanza ya kiuchumi, tunapoteza hela nyingi kwenye mambo kama hayo. Tunapata hasara pia ya nguvu, ya pesa zetu na muda wetu. Kwa hiyo ningetamani kuona wapinzani na chama tawala wakiungana kusema hivi, jamani, kwenye urais huyu mzee tumwache aendelee na urais wake, tupambane kwenye ubunge na udiwani, kwa sababu ndio kuna mapungufu mengi, lakini kwenye urais hakuna hayo tu mapungufu, kuanzia chama tawala mpaka upinzani. Ingawa upinzani ni asili, kwa sababu hata shetani katoka kwa Mungu, lakini leo ni mpinzani wa Mungu. Kwa cha msingi tungeweza kupigana kwenye mambo mengine madogo, ili kubwa tungesema hivi, hizo hela ambazo Mbowe utatumia kwenye kampeni yako au Lissu au Msigwa utatumia kwenye kampeni yako, tuzikusanye tupeleke hospitali ya pale Hai kwenye jimbo la Mbowe, watu wana shida pale ya matibabu. Lissu kwenye jimbo lake la Singida Mashariki amekaa miaka 8 kama hajafukuzwa, watu wanakunywa maji, wanachangia na ng'ombe kwenye visima. Maisha magumu, hali ni ngumu ya maisha. Angesema hizo hela ambazo amechukua kwa Ubelgiji kupigania urais, angewapelekea maji ndugu zake ili Magufuli aendelee. Baada ya miaka 5 ya Magufuli watajaribu bahati zao na wao, lakini kwa kipindi hiki nasema ukweli ni unafiki, ni ujinga, ni uongo kusema kwamba mtu anachukua fomu kugombania urais lazima kuna kitu nyuma kinamsukuma, sio kwa utashi wake. Na kama ni utashi wake, basi yeye ni kichaa, yeye ni mamluki, yeye ni kowadi, yeye ni mtumwa, ni kibaraka. Kwa sababu ukweli ni kwamba kivyo vyote mimi na wewe tunajua, mpaka mtoto mdogo anajua kwamba hakuna njia yoyote ya kumfanya Magufuli asishinde urais 2020 Oktoba, iwe isiwe. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba demokrasia itekelezwe, lakini demokrasia itazamwe ni wakati gani itekelezwe. Na kama nilivyosema kwamba maji ni muhimu, 70% zaidi ya mwili wa binadamu ni maji, lakini sio kila wakati unaweza kutumia maji. Huwezi kuoga muda wote, huwezi kunywa maji muda wote. Kifupi, kila jambo liwe na wakati wake. Kwa demokrasia pia tuipe wakati. Umeelewa ndugu yangu?
Lakini tambua kwamba AFANDE Sele, kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina demokrasia na tuliruhusu mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Sasa kuacha tu kwamba watu wasigombee, hauoni kama utakuwa unafifisha uhuru wa demokrasia?
Sijakataa, ndio maana kusisitiza kwamba demokrasia ni jambo muhimu kwa nafasi yetu, lakini lizingatie pia na utamaduni wetu. Kwa akili nilichosema ni kwamba kuna wakati demokrasia inahitajika na wakati mwingine haihitajiki, kwa sababu pia lazima ukubali demokrasia kwa namna nyingine pia huwa haiendi sawa na maendeleo. Ni kama maji na mafuta. Kwa nchi maskini kama yetu, ukitazama demokrasia kwa 100%, hata maendeleo huwezi Kwa sababu hata kusema ujenge barabara utaambiwa unavunjia watu nyumba, sio demokrasia, sio haki za binadamu. Lakini pia nasisitiza kitu kingine ni kwamba demokrasia itimizwe, isikataliwe, lakini itazamwe kwa huo upande niliousema kwamba je, ni sahihi kugombania urais ukiamini kwamba hutopoteza rasilimali pesa na nguvu, kwa sababu si rahisi kumshinda Magufuli. Kwa hiyo nilichofanya ni kwamba, nilichosema ni kwamba demokrasia tuliletewa na wakoloni wetu ambao kimsingi hawatutakii mema siku zote. Walitutawala, wakatuibia, wakatuua pesa na wakatuachia demokrasia. Sasa basi, hata kama tumeipokea, wanasema hivi, akili za kupewa changanya na za kwako. Tumepewa demokrasia na wageni na wenyewe na ni wakoloni wetu, watesi wetu. Lakini kwenye eneo hili la urais tuangalie, je, kwa wakati huu inafaa? Hatukatazi, hatuizuii kugombea. Nimesema kwamba udiwani, wenye wabunge wagombee tu kama katiba ilivyoruhusu mwaka 92 vyama vingi tugombee, lakini kwenye swala la urais tusimame kama taifa. Je, tuna sababu ya kugombania urais ambao kimsingi matokeo tunayajua? Kama wenyewe ni ujinga sana kuiba hela kwenye mfuko wako wa kushoto au kuweka kwenye mfuko wako wa kulia, au kujitekenya mwenyewe afu unacheka mwenyewe, au kujiambia kwenye maji ambayo baadaye utayanywa. Huo ni ujinga. Kwa sisi hapa ndio sasa hivi kwenye nafasi ya urais, kama wanafanya na Mbowe, siki na Lissu, ni kama watu ambao wanathubutu kujitekenya na kucheka wenyewe, au watu ambao wanaiba hela mfuko wa kulia na mfuko wa kushoto, au watu ambao wanajiambia kwenye bwawa la maji ambao baadaye watatumia kwenye kuyanywa, kwa sababu hao wote wanafahamu kwamba kwenye nafasi ya urais Magufuli hana mpinzani. Kwa ili kuokoa mambo ya msingi ilibidi kuwa na kauli moja kwamba jamani, hapa kwenye urais bwana, hapana bwana, hebu kwenye bajeti tufanye mambo mengine, lakini kwenye ubunge na udiwani tupambane. Si umeelewa? Kwa sijazuia wala sijapinga, ni sawa, lakini je, kwa wakati huu inapaswa kuwepo? Ndio maana nimesema akili za kupewa na mkoloni changanya na za kwako wewe Mtanzania mzalendo, ni hivyo tu.
Afande Sele, kwamba wewe umekuwa miongoni mwa watiania mara kwa mara hapo Morogoro
Haya, nimetia nia mara moja.
mara moja, na labda katika uchaguzi huu labda yapi malengo yako ya kisiasa?
Mimi kama nilivyosema mwanzoni kwamba kila jambo naangalia ni muhimu, lakini je, wakati huu linafaa hilo jambo? Kwa hata swala la kugombania kutia nia, nadhani sijatia nia mwaka huu na wala sina mpango huo, kwa sababu nimesema toka mwanzo, nilichokuwa nataka mimi kuona ni kuona nchi ikienda kule inapotakiwa. Nafahamu kwamba Magufuli sio malaika, hawezi kumaliza mambo yote katika miaka 4 aliyoyaahidi na ambao anataka kuyafanya na ambao Watanzania wanayahitaji. Hawezi kumaliza kwa miaka hata 10, hawezi, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ambaye ndiye ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, na tunasema Mungu wetu ni muweza wa yote, bado hakuweza kuumba dunia kwa siku moja. Alisubiri siku 7 kukamilisha dunia nzima iumbwe. Hata Roma haikujengwa siku moja. Kwa hiyo naamini Magufuli hawezi kufanya mambo yote yote akamfurahisha kila mmoja akafurahi. Kwanza huo ni udhaifu. Binadamu ambaye utamfurahisha kila mtu, maana yake una mapungufu vile vile. Lazima binadamu ifikie sehemu fulani upingwe. Kwa mimi binafsi nilikuwa nafuata kwenye siasa sio tu nigombee tu kwa sababu kama fashion na watu wengine, au nigombee tu nijekuwa si mbunge si nikalea Dodoma posho si nijekuwa nani. Hapana, nilikuwa nataka nipeleke mawazo yangu ndani ya serikali ambayo niliona serikali ile ya kabla ya Magufuli ya CCM ilikuwa imeoza, inanuka, haifai kutawala hata kijiji. Kwa nikaona ni wakati mwafaka kuondoa ile CCM chafu na dhaifu iliyokuwa inaharibu nchi yetu. Lakini wakati huu sina sababu, kwa sababu ndani ya Magufuli, chini ya Magufuli, CCM imejivua gamba, CCM imejisafisha, CCM inanyoosha njia pale nchi inapotakiwa kwenda, kwa sababu Magufuli ndio kichwa cha CCM. Sasa kwa kawaida hata kwenye mwili wa binadamu kichwa kikiharibika, maanake mwili mzima hauna kazi. Sasa CCM iliharibika kichwa wakati ule, lakini leo hii kichwa kimekuja kizuri. Kwa kama ni treni, basi kichwa kipo sawa, mabehewa atakwenda anapotakiwa kwenda. Kwa leo hii mimi sina haja ya kugombania chochote, kwa sababu anayofanya Magufuli ndio yale ambayo nilikuwa nataka nikayaseme na nikayafanye nikipata uongozi wangu, lakini leo hii yanafanyika. Kwa nifanyeje? Niende kwenye uchaguzi ili kufanya ni fashion kama wafanya leo kina Mbowe na kina Lissu wanapochukua fomu za urais huku wakijua matokeo, au ni kitu gani? Kwa mimi nadhani sina mpango huo, kwa sababu nilikuwa nahitaji yanatekelezeka. Ni hivyo.
Na Afande Sele, labda kwa upande wako wewe, kwa tumeona kwamba uchaguzi mkuu wa 2015 kwamba wasanii wengi wameweza kuingia bungeni. Labda kwa upande wako wewe ni msanii yupi ambaye yupo bungeni? Tunaona yupo Bwana Sugu, yupo Mbilinyi, eti Mbilinyi yupo nani, Mr. Two na Professor J na nani, kwamba labda ni msanii yupi ambaye amekuvutia kuwepo bungeni na umeona kwamba amewakilisha vizuri tasnia hii ya sanaa.
Profesa J. Mimi niwe mkweli tu kwamba, na ndio hapo nadhani nimegundua kwenye vyama ni makundi tu ya watu. Ndani ya makundi ya watu wengi kuna watu wazima na watu wabovu, kuna watu wenye akili na watu wapumbavu, kuna watu safi na watu wachafu. Kwenye kikundi chochote, hata kwenye familia ya watoto 5 6, watoto wazuri wapo na wabaya wapo. Kwa hiyo kwenye wabunge hao ndio rafiki zangu, nadhani walivyoenda kwenye vile vyama wakavaa ngozi zao halisi. Labda walikuwa wamevaa ngozi za kondoo, waliposhinda kwenye nafasi ya ubunge wakavaa ngozi za mbwa mwitu. Kwa sababu naamini hata Sugu mwenyewe kama singekuwa ile yani ubovu wa CCM ya 2010 ubovu wa CCM ya Kikwete, na niseme ubovu wa CCM ya Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa mpaka Mzee Kikwete, yaani CCM ya kabla ya Nyerere, yaani CCM ya baada ya Nyerere na CCM ya kabla ya Magufuli. Bila ubovu ule wa CCM 2015 Sugu asingerudi bungeni pale Mbeya. Lakini watu wa Mbeya waliamua kumrudisha Sugu tena bungeni, japo hakufanya lolote kwenye miaka 5 yake ya kwanza, alijitajirisha yeye tu kama mafisadi wengine ambao tulikuwa tunasema na jamaa alikuwa yuko mtaani, leo kaenda CCM kama mbunge amekuwa bilionea. Tulikuwa tunalalamika toka zamani, mtu anakuwa kapuku tu, akienda chama tawala akiwa mbunge anakuwa tajiri. Hata Sugu kafanya hivyo, kaenda bungeni. Mbeya bado vijana wa Mbeya mikopo bado ni shida, wakina mama matatizo yao yako pale pale, mahospitali shida ziko vile vile, lakini yeye kama yeye binafsi ametajirika, amejenga mahoteli ya kisasa, anajisifia, amekuwa na marafiki wakubwa ambao ni mafisadi wa nchi nao wajua wa chama tawala. Na Jay naye, Jay kaingia Mikumi akisema nikifika hapa natumia hela yangu kidogo kuhakikisha mambo mengine Mikumi yanakwenda. Lakini leo Mikumi bado watoto wadogo wanakaa chini, wakati hela nyingi amechukua hela za bungeni kana kujenga shule yake binafsi Dar es Salaam, shule ya bei kubwa. Wakati watoto wa Mikumi bado wanasoma wamekaa chini, hawana maji, hawana nini. Na kule Mbeya hali ni hiyo hiyo. Sugu ana miaka 10 pale kwenye jimbo la Mbeya mjini, lakini ni kwa sababu tu ya ubovu wa CCM ulimpa nafasi. Ila kwa kipindi kama hiki siwezi kusema amefanya lolote ambalo la maana kwa watu wa Mbeya, hata kwa wasanii wenzake ambao kimsingi tulikuwa tunasema akienda bungeni huyu jamaa msanii mwenzetu anajua shida za wasanii, alishadhulumiwa sana, atatupigania kelele kuhusu ishu za wasanii tunavyoteseka. Matokeo yake kufika bungeni, kuna siku alisema kama mimi sio mbunge wa wasanii, baada ya wasanii kumlalamikia shida zao akasema yeye sio mbunge wa wasanii. Kwa katika hali kama hiyo nagundua kumbe wale ni mbwa mwitu waliovaa ngozi za kondoo. Kwa hiyo kwenye maeneo yao hamna walilolifanya, kwa sababu mimi naamini wao walitakiwa wajishushe zaidi kuliko wabunge wote wa nchi hii, kwa sababu wao wametoka kwenye hali ile ya chini sana. Ilibidi mishahara yao, kama mbunge anapata milioni 10, unaona shida gani kutumia milioni 5 kila mwezi kutoa mikopo kwa kina mama, mikopo nafuu kwa kina mama na vijana? Hiyo iko ndani ya uwezo wako, sio mpaka serikali ifanye. Wewe mwenyewe kwenye mshahara wako na kwenye posho yako ya kila siku umefanya nini kwa watu wako wa karibu? Unagundua umejenga mahoteli yako binafsi, umesaidia ndugu zako tu wa karibu na watu wengine ambao wanakukualia hata wanawake, lakini wale wapiga kura wako hukufanya lolote. Wapiga kura wa Mikumi wanalia, shida zao ziko pale pale. Yeye ndio kafikia hatua kutajirika, kajenga mashule ya kisasa, kati Mikumi shule mbovu. Sugu kajenga mahoteli ya kisasa kule Mbeya, wakati wananchi wake kule Uyole hawajui kesho yao ile koje, ili mradi tu kwamba wamegeuka kama fisadi. Kwa kwangu mimi hakuna mbunge yote wa mfano miongoni mwa wasanii wenzangu walioingia bungeni. Nimeshuhudia walafi tu wamekwenda kujitengenezea mazingira ya ulafi na kukutana na marafiki zao walafi kama wao. Basi
Afande Sele, labda kwa mtazamaji ambaye anafuatilia hivi sasa Matukio Daima, anataka kuweza kujua kwamba nayezungumza naye ni Afande Sele yupi, tunaweza ukatupa labda kionjo kidogo cha nyimbo ambazo mpata kuweza kuimba.
mimi na Afande Sele tu bwana, mimi na Afande Sele mambo waniambia mimi ni mwanasiasa, mambo ya vionjo wasubiri wakati ukifika bwana. Nimeshaimba miaka 10 hawariziki tu.
Na unataraji kuendelea kuimba tena?
Nimeishi kwenye muziki miaka 15 ndugu yangu. Sasa kwa hiyo wanatakiwa waridhike na hiyo na wakubali demokrasia ni kustaafu. Kwa sababu sipokubali mimi nistaafu, watataka niwe dikteta basi. Kwa hiyo kila siku niimbe, na ni mambo ambayo wenyewe wanasema hawapendi. Kwa hiyo acha tu mimi nipumzike kwenye kuimba.
Asante sana Afande Sele, wakati mwingine tutakutafuta hapa Matukio Daima.
Asante, salimini sana, asanteni pia, salimini sana na watu wa matukio huko. Salimie sana kaka.
Asante sana. Na mtazamaji, ni mahojiano ya moja kwa moja na Afande Sele, lakini pia tulikuwa tukiongea na katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya organization pale Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, Bwana Gallus Nyimbo, ambaye ameweza kutueleza kuhusiana na mchakato mzima Unavyoendelea pale Zanzibar. Hadi hivi sasa tunavyozungumza kwamba tayari takribani wanachama wa Chama cha Mapinduzi watano wamekwisha chukua fomu za kuomba kuteuliwa kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa upande wa bara hadi hivi sasa ni Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye ambaye amekwisha chukua fomu ya kuomba tena ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi hiyo. Mengi amepatwa kuweza kuzungumzwa, lakini umepata pia kuweza kuyasikiliza. Kubwa zaidi kwamba tukushukuru wewe mtazamaji ambao umeendelea kuwa nasi ukifuatilia matangazo haya moja kwa moja, na tutaendelea kukuhabarisha siku hadi siku. Mchakato huu wa urais ukiisha, basi utahamia upande wa pili kwenye ubunge, udiwani, na bado Matukio Daima tunatoa fursa kwa wewe mtazamaji kuona kwamba unatumia nafasi hii kuweza kujitangaza. Si rahisi kwamba kuweza kufika hapa studio makao makuu, lakini kwamba unao nafasi kutumia nambari 0754 026 299, 0754 026 299, kwamba ukatumia nambari hii ukatupigia simu kwamba ukapewa siku yako maalum ya kuweza kuhojiwa na ukatuambia matarajio yako ukichaguliwa, matarajio yako baada ya kuwa mbunge, mambo gani utawafanyia wananchi na kwa nini umeamua kuweza kutangaza nia. Mimi mwenyewe kwamba natia nia, lakini sasa naambiwa kwamba mchakato kule Zanzibar unakwenda kufika mwishoni mwishoni, lakini taraji kwamba kama tabahatika kuweza kuondoka leo, basi niende kutia na mimi nia kule, niongeze kwamba wawepo na wengine waliotoka bara kwenda kugombea Zanzibar, maana sisi wote ni wamoja. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin, timu nzima ya Matukio Daima, Kiamba Boy, Mudi na wote ambao wameshiriki kuweza kuletea matangazo haya. Asante na
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
What you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.